Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, tunaendelea pale tulipoishia. Kama unakumbuka sakata lote tumeshaanza tumelizungumzia katika video tatu zilizopita. Mwanzo wa huu ugomvi kwamba ni Sara ametambulishwa na Diamond stejini, Zuchu kamaindi kachukua vilago kaondoka. Baada ya Zuchu kuondoka, Harmonize akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amemtupia kijembe cha utani Zuchu kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Kwa hiyo ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Zuchu na Diamond baada ya Zuchu kuondoka nyumbani kwa Diamond baada ya kuona dharau zimezidi. Na haya mashairi ambayo aliyaweka Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ni mashairi ambayo yanapatikana katika wimbo wa Harmonize na Ibra ambao unakwenda kwa jina hilo hilo la Dharau, ambao linahusiana na mambo hayo hayo ya mapenzi, ambapo ni reflection ambayo inaonekana kabisa ndo situation ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo Harmonize ametumia hiyo nafasi kudondosha dongo kwenda kwa Zuchu kuhusiana na kinachoendelea. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa hii situation ilivyo, baada ya Harmonize kufanya hayo, Zuchu amejua kwamba Harmonize amemtupia yeye kijembe. Na Zuchu bwana hajaliacha ili swala lipite, akamtupia kijembe vile vile Harmonize, akamwambia koma kibonge, hauna hit hapa mjini na mambo mengine kama hayo. Alafu Harmonize akajibu tena kwa kudouble down, akaweka show yake ile akiwa anaimba yale mashairi yale yale akiwa yuko Tanganyika Packers, ambapo akasema kwamba huu ni ujumbe, naombeni mumtagi King'ang'a. King'ang'a ni neno ambalo Zuchu anaitwaga hivyo na Mange Kimambi kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond. Ndio maana Mange anamuitaga King'ang'a, na Harmonize naye pia amemuita Zuchu King'ang'a leo. Baada ya kuitwa Kibonge na Zuchu, yeye amemuita Zuchu King'ang'a. Umeona bwana, yani king'ang'anizi. Kwa sababu hili jina limekuja baada ya kuonekana kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond. Kulikuwa kuna issue ya Fantana kubusiwa mdomoni na Diamond, Zuchu hajaachana na Diamond, Zuchu ameng'ang'ana. Kuna issue ya Zari na Diamond, Zuchu hajaachana naye, ameng'ang'ana. Kuna issue hii hapa ya Sara kupandishwa jukwaani, Zuchu ndo ameondoka. Kwa hiyo hilo ndo jina hilo lilitokea kwenye ile issue ya Fantana kama unakumbuka na Diamond. Zuchu mpaka tukasikia tetesi kwamba alienda kumfanyia fujo Diamond, ambapo amelipishwa baada ya kufanya fujo hizo. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba situation bwana iliyotokea ni kwamba baada ya Harmonize ku double down kuposti tena na kusema kwamba hii ni dedication kwenda kwake King'ang'a, naombeni mumtagi, Zuchu akarudi tena akadondosha dongo zito. Dongo alilodondosha Zuchu ameandika kwamba Harmonize, baba mzima, kazi kudandia visivyokuhusu, mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya ni nusu yako, koma kisturi. Umeona bwana? Zuchu kamuita Harmonize koma kibonge and then koma kisturi. Alafu sasa amemwambia kwamba yani Poshi wakati huu yani yeye anagombana anadandia visivyomuhusu mitandaoni, muda huo ni kwamba Poshi yeye anamtongoza Diamond. Yani kwa jinsi hii issue ukiinterpret vizuri, inasemekana kwamba alikuwa kama vile anafikisha ujumbe kwamba Poshi anamtongoza Diamond baada ya Zuchu kuondoka. Muda huo Harmonize yeye anagombana na Zuchu online. Umeona bwana? Sasa hii ndo watu wakaanza kuacha midomo wazi kwamba bwana tumefika huku, hili ni balaa. Sasa Poshi ameona hii mbona yeye tena amepewa featuring collab katika huu ugomvi ambapo yeye alikuwa wala hahusiki, alikuwa amenyamaza kimya. Sasa Poshi naye pia akajibu. Poshi kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye naye pia ameandika kwamba we koma, mwili mzima kucha hadi nywele, kalio langu moja la kushoto, ask him again, shame kama shame, nimeingiaje humu? Poshi narudia, ameandika kwamba we koma, kamwambia Zuchu sasa, kaweka tena emoji ile ya kushangaa, we koma, mwili mzima kucha hadi nywele, ni kalio langu moja la kushoto, ask him again, shame kama shame, nimeingiaje humu? Umeona? Yani Poshi ametaharuki kwamba kamwambia kwanza Zuchu akome, alafu akampa dongo kwamba mwili wake ule Zuchu wote ni sasa na kalio moja tu la Poshi la kushoto. Huu ugomvi ameingiaje? Umeona bwana? So hapo ndipo alipofikia sasa hivi. Umeona? Diamond amenyamaza kimya. Kwa sakata sasa hivi linaendelea kati ya Zuchu, Harmonize na Poshi. Baada ya hapo Poshi bwana akaweka video ikiwa inaonyesha bodi lake akiwa amevaa gauni la kijani. Umeona bwana, ameonyesha bodi lake. Bwana, na hajaweka maneno mengi, ameweka tu hivyo hapo kopa pale la kijani. Watu wanakuambia bwana, mambo tunayoyapenda, anayoyapenda mzee Kisturi. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, eti umesema kwamba mwili wake wote ni sawa na kalio lako la kushoto. Kuna mtu anasema bwana, da bwana umejaa.
Umejaa UTI, Zuchu kakuzidi kila kitu. Hizo ni comment za wadau baada ya Poshy kuja kuweka posti ya mwili wake baada ya kumpa dongo, kumjibu Zuchu na kusema kwamba mwili wake wote Zuchu ni sawa na kalio lake moja tu la kushoto. Sasa ngoja tucheki baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kuna page hapa amesema bwana dai bwana leo mchawi bando tu. Leo mchawi bando. Kwa sababu bwana upande huu wewe upo upande wa nani kati ya Zuchu na Poshy? Hiyo ni page nyingine wamekuja kuandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana Poshy amekinukisha kweli kweli na amekinukisha vikali kwamba amekanusha kwamba hajawahi kumtongoza Diamond kama Zuchu alivyosema. Umeona bwana. Kwa hiyo Poshy bwana amekuja kukana hiyo story ya kwamba yeye amemtongoza Diamond. Maana Zuchu bwana amesema hivyo kwamba amemwambia hivyo Harmonize kwamba wakati yeye Harmonize anaendelea kubishana na Poshy, anaendelea kubishana naye Zuchu huku mitandaoni, Poshy baada ya kujua kwamba Zuchu ameondoka kwa Diamond, wameachana, kabeba vilago vyake katimua. Muda huu ni kwamba Poshy alikuwa anamtongoza Diamond wakati Poshy ni mpenzi wa Harmonize, yuko pale kwa Konde Boy Konde Village. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue imemfanya Harmonize mwenyewe naona amenyamaza kimya, kwa sababu ni jambo zito na ni jambo la fedhea. Yaani ni jambo la fedhea. Iwapo kama hii issue ni kwamba tu inasemekana kwa mujibu wa Zuchu, lakini iwapo kama ni kweli, binti kamvua nguo mwenetu, kamtia aibu. Umeona bwana. Iwapo kama hii issue ni kweli, umeona? Yaani kweli atakuwa noma kweli kweli yani. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo lakini all in all ni kwamba Poshy amekanusha tetesi za Zuchu kusema kwamba kumchana Harmonize kwamba baba mzima kazi kudandia visivyomuhusu, mwanamke wake yuko bize kuomba nafasi kwa huyo anayejifanya ni nusu yake, koma kistuli. Ni kwamba Poshy amekuja kukanusha, amemwambia we koma, alafu akamwambia mwili wako mzima kucha hadi nywele ni sawa na kalio langu la kushoto, ask him again, yani muulize tena huyo mtu kama yeye alishawahi kumtongoza. Alafu akamalizia kwamba shem kama shem, nimeingiaje humu? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna comment hapa za wadau, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maneno ya Zuchu, kwa sababu bwana nani hapa anagawa dozi kwa wastani. Kwa ndugu sababu bora nimepata mkesha wa Mei Mosi. Kwa msema da bwana kama unampenda Zuchu gonga like hapa. Leo kulala siwezi kulala kwa kweli, niko hapa hapa leo silali. Kwa sababu bwana team Zuchu tujuane hapa. Kwa sababu bwana, kwa hiyo kila mmoja kalio moja la Poshy ni sawa sawa na Zuchu mmoja. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu dai bwana nakuonea huruma sana ndugu yangu msomaji. Haya kwa ndugu sababu bwana haya mlete hizo chati za DM tuone. Kuna mtu hapa anataka ushahidi kwamba kweli kuna mtu hapa bwana anataka azione DM kwamba kweli Poshy kweli amemtongoza Diamond. Kwa hiyo bwana tumefikia hapo kwa sasa hivi, kila mtu hapa amekaa kimya. Harmonize kakaa kimya, Diamond amekaa kimya tokea ile sakata lianze, tokea jana by the way. Alafu Zuchu naye pia amekaa kimya baada ya kuchafua hali ya hewa na kutifua huko, mambo yameanza kuwa ya moto. Imejulikana kwamba Poshy alikuwa anamtongoza Diamond, na Poshy baada ya kujibu amekaa kimya, ila ameposti video tu ya kuonyesha umbo lake. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, tunafuatilia hii issue. Muda si mrefu ataendelea tena kutupiana maneno, tutakuja hapa hapa kuripoti. Hakikisha unakuwa karibu nasi, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.